Kusoma mstari wa kwanza. Unaweza ukasoma sura yote, lakini ukianza kusoma mstari wa kwanza, na tunataka tuufikie mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, siku ile Yesu akatoka nyumbani, akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazizonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Mstari wa 10. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Haleluya. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya neno lako juu ya siri za ufalme wa mbinguni. Acha neno lako lipate kudhihirika katikati ya watu wako. Roho Mtakatifu uwe kiongozi na mwalimu katika kila neno na katika kila tendo mahali hapa. Acha watu hao wapate kufahamu, wapate kujua, ili wapate kuyaona mapenzi na makusudi yako kwenye maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nami mjoli wako najiweka mkononi mwako, niongoze katika kweli yote, nami niweze kunena sawasawa na vile wewe unenavyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Utukufu wote na heshima ninakurudishia wewe Bwana, na wote tuseme amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Andika kichwa cha somo, siri za ufalme wa mbinguni. Siri za ufalme wa mbinguni. Siri ni nyingi mno, nazo zinatenda kazi duniani. Ufalme wa mbinguni, ili tuishi kwa furaha duniani, lazima tuzijue siri za ufalme wa mbinguni ambao sisi tumeitwa. Haleluya. Kama hatujui siri za ufalme wa mbinguni, tutatembea duniani kama vipofu. Na ndio maana hali zetu za maisha, hali zetu za uchumi, hali zetu za afya, hali zetu za mahusiano ziko kwenye mgogoro, kwa sababu hatujui siri za ufalme wa mbinguni ambao sisi tumeitiwa. Haleluya, haleluya. Maana tunapookolewa, maandiko yanatuambia tunapookolewa tunakuwa tumeketishwa pamoja na Kristo juu mbinguni. Sasa fikiria wewe uko duniani na maandiko yanasema umeketishwa mbinguni. Maana yake ulitakiwa uwe unajua mambo ya mbinguni ili uweze kuendesha mambo ya duniani. Haleluya. Maandiko yanatuambiaje? Lolote tunalolifungua duniani na mbinguni linakuwa Limefunguliwa. Lolote tunalolifunga duniani na mbinguni linakuwa limefungwa. Maana yake kuna mwingiliano, kuna uhusiano, na mbingu ndio zinatawala dunia. Tusipojua, tusipoelewa, tutalaumu watu. Utasema mimi sijasoma, baba yangu hakunisomesha. Haleluya. Utasema mimi masikini, sina mtaji wa kufanya biashara. Lakini hata ukipewa mtaji, baada ya miezi mitatu pesa yote imepotea. Magonjwa na vitu vinavyofanana vyote vya kututia udhia vitatuandama kwa sababu hatujui siri za ufalme wa mbinguni. Mungu wetu ndio anatawala na kumiliki mbingu na nchi. Yeye ndio anatawala na vitu vyote vinamtii yeye. Vilivyo duniani, vilivyo juu mbinguni, vilivyo chini, hata kuzimu, vinamtii yeye. Alafu yeye sisi ni baba yetu. Lakini mwishoni mwa siku sisi tunatawaliwa kwa sababu hatujui siri. Haleluya. Haleluya. Leo ni siku ya kutoka. Ukipata huu ufahamu hautabaki kama ulivyo. Haleluya. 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 Kwa hiyo ziko siri zinazotawala juu ya nchi, lakini hizo siri ziko katika ulimwengu wa roho. Tukijua hiyo kweli, tutachunga tunavyoongea, tutachunga tunakopita, tutachunga matendo yetu. Na ndio maana maandiko yanatuambia kila neno analonena mwanadamu atatoa hesabu. Hatujui kwamba kuna gharama ya maneno tunayoyanena. Siri. Haleluya. Na ninawaambia sio kitu chepesi. Lazima ukusudie kujifunza hii kweli na uiweke kwenye matendo. Maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Kusudia kujifunza na kuweka kwenye matendo. Maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Kwenye kila kitu ambacho tunakiendea hapa duniani, iwe biashara, iwe kazi, iwe ndoa, iwe pesa na vitu vyote tunavyoviona na tusivyoviona, iko siri ya namna na aina ya nidhamu ili uweze kubaki kwenye hiyo hali. Haleluya. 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 Adui amepofusha watu. Na wako watu wamefika mahali wakaamini kwa sababu sijasoma siwezi kufanya kitu hiki. Kwa hiyo adui amekushawishi, amekuwekea mipaka. Kuna watu wakiwaona wenye magari wanawachukia. Si ndio? Nishawahi kukaa mahali fulani, mtu amenunua gari pickup. Baada ya wiki mbili, wiki tatu, majamaa wamechimba mtaro, wamechukua magogo ya minazi, wameziba barabara. Eti yule mwenye gari asipite. Haleluya. Tunayaona matuta mabarabarani yamejaa kila kona, wenye magari. Sasa sijui ni hatia kuwa na gari. Haleluya. Siri katika ulimwengu wa roho, siri za mbinguni, tusipozijua tutasema hawa ndio wanastahili, sisi hatustahili, wakati sio kweli. Haleluya. Kwa wanafunzi wanamwambia Bwana wetu Yesu Kristo, mbona unasema nao kwa mifano? Yeye anawaambia nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Je, wewe na mimi leo tunazijua siri za ufalme wa mbinguni? Haleluya. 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 Je, wewe na mimi tunazijua siri za ufalme wa mbinguni? Na hapa Bwana alikuwa anawaongelea juu ya neno Kwamba neno linaposemwa lingine linaanguka mabarabarani, lingine linaanguka kwenye miamba, lingine linaanguka kwenye miiba. Na alisema mifano mingi sana, ila iliyorekodiwa ni michache, lakini ilikuwa ni mingi sana, lakini bado hawakuelewa. Kama ambavyo sisi leo tunasoma tuweze kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini tunasoma maandiko, mtu anasema sielewi, nasoma lakini sielewi. Si unaelewa? Hii unasoma Biblia uelewi. Unakuta mahali pameandikwa mti, hujui mti leo una maana gani? Siri. Neno hili limewekwa tupate kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Inasema nini Yeremia 29? Yeremia 29 kuanzia mstari wa 11. Somea mtumishi.
Yeremia sura ya 29 kuanzia mstari wa 11
Mpaka wa 14.
Mpaka wa 14. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Mungu anasema anajua mawazo anayotuwazia sisi, Anasema Bwana,
asema Bwana. Ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya.
Ni mawazo ya amani. Na kwenye Biblia ya Kiswahili inaandika amani. Kwenye Biblia ya Kiingereza inaandika mafanikio. Haleluya.
Amen.
Lakini hata wewe na mimi ukitafakari amani maana yake nini? Pasipo na mafanikio pana amani? Pasipo na chakula pana amani? Penye mafarakano ndani ya ndoa pana amani? Kwa amani imebeba mambo mengi sana. Sasa Mungu anasema yeye anatuwazia sisi mawazo ya amani. Haleluya.
Amen.
Yeye anatuwazia sisi mawazo ya amani. Yapi hayo?
Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Kuwapa tumaini siku zenu za mwisho.
Nanyi mtaniita,
Nanyi mtaniita,
mtakwenda na kuniomba,
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba.
Nami nitawasikiliza.
Nami nitawasikiliza.
Ninyi mtanitafuta na kuniona,
Ninyi mtanitafuta na kuniona.
Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Nami nitaonekana kwenu,
Nami nitaonekana kwenu, Anasema Bwana.
asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa. Nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana. Nami
Eti jamani, kama anatuwazia mema, mbona hatuyaoni mema? Haleluya. Haleluya. Anasema mtaniona mtakaponitafuta kwa bidii, tena kwa moyo wenu wote. Mtaniona mkinitafuta kwa bidii, tena kwa moyo wote. Haleluya. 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 Huu ni upendo wa namna gani wa kutuwazia mawazo mema? Ni upendo wa namna gani? Haleluya. Haleluya. Ni upendo wa namna gani? Angalia anavyosema kwenye Yohana 3:16. Na hii yote ni kwa sababu ya upendo wake. Anasema kwa jinsi hii, tusome mtumishi. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Yohana sura ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema hivi: Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Hapa kwenye Yeremia anasema anatuwazia mawazo mema, lakini hapa tunaona ameenda mbali zaidi.
Hata akamtoa mwanawe pekee,
Hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu anayemwamini huyo mwana wake wa pekee Yesu Kristo asipotee,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Anatuwazia mawazo mema, lakini anaenda mbali zaidi kwa kumtoa mwanawe wa pekee, ili kwa njia ya yeye sisi tusipotee. Tusipotee kutoka kwenye nini? Tusipotee kutoka kwenye ile njia ambayo Mungu alikuwa ametukusudia. Tusitoke nje ya mafanikio ambayo Mungu amekusudia tufanikiwe. Tusitoke nje ya yale mawazo mema ambayo Mungu anatuwazia. Anatuwazia tufanikiwe. Kwa hiyo kwa njia ya Yesu Kristo tukimwamini, haleluya, tukimwamini inatusaidia, inaturejesha kwenye njia ya mafanikio, inaturejesha kwenye njia ya amani, inaturejesha kwenye njia ya utele. Tukimwamini yeye, kwa sababu anatuwazia mema, anatuwazia mafanikio, anatuwazia uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Lakini anasema tukimwamini Yesu Kristo, wote tutasema tunamwamini, si ndio jamani? Kuna mtu hamwamini? Kuna mtu hamwamini Yesu? Kuna mtu hamwamini? Mmoja wetu asiyomwamini? Hakuna asiyomwamini, si ndio? Kumbe sasa mbona tuko kwenye shida? Mbona tuna uhitaji? Mbona tunahitaji kufanya hiki hatuoni kikitokea? Kulikoni? Eti Felix, kwani wewe hutaki kuwa na RAV4? Sasa mbona haupati? Na hali wewe unamwamini Yesu. Eti kwani dada hutaki kuwa na gari? Unataka? Mbona hauna? Na bado unamwamini Yesu. Na amesema ukimwamini yeye, sawa, zaidi sana unapata uzima wa milele. Maana yake unarudi kwenye njia yake ya mafanikio na bado utakuwa na uzima wa milele. Sasa kulikoni? Mbona hatuoni furaha? Mnanielewa jamani? Kuna nini? Eti je, kuna nini? Unatamani kufanikiwa lakini huoni mafanikio. Kulikoni? Wote tumekuja na bajaji, si ndio? Kwa nini tusikodi hata taksi? Haleluya. Haleluya. Ama ndio tushazoea, tushaambiwa huku ndio kwetu. Maana adui ni muongo. Siku nyingi sana mahali fulani Morogoro, tuko kwenye huduma. Mi kila mji ninaokaa napendaga kuwa na hivyo vitu. Ukinichukia utagombana tu bure. Mimi siwezi kuacha. Yaani hiyo ndio tabia yangu. Tukawa tuko mahali fulani. Tena wakati ilikuwa ni ofisini. Yaani nilikuwa nakusanya watu wanakuja ofisini. Siku ya Jumamosi tunafanya ibada. Maustazi Waislamu wenzangu wakaanza kunikasirikia kwamba naharibu kazi zao. Kwa nini huyu jamaa anafanya ibada kazini? Si unaelewa? Kwa hiyo kama upendi nifanye nyumbani, nitakuwa nafanyia kazini. Huwezi kunikamata. Ndivyo nilivyo. Haleluya. Kukawa na mama mmoja anasema, nimepata kiwanja kizuri sana, lakini kiko mbali na barabara. Si unaelewa? Kiko mbali na barabara. Mimi nikamuuliza, sasa kama kizuri kikiwa mbali na barabara kuna shida gani? Ah, usafiri. Si unaelewa? Maana yake yeye kwenye ufahamu wake ashajipanga, ashakubaliana kupanda daladala. Siri za ufalme wa mbinguni zinatulazimisha tupande vibajaji kwa sababu hatuzijui. Si unaelewa? Hatuna huo ufahamu.
Mke wangu shahidi, nilivyotaka kununua gari ya kwanza, nyumba nzima nilibandika makaratasi gari, yani nikianza, ukiingia chumbani, ukigeuka huku gari, ukigeuka huku gari, ukigeuka huku gari, ukigeuka huku gari, mpaka ufahamu wangu ulipodaka gari, njia zikafunguka. Siri za ufalme wa mbinguni. Na nikanunua gari. Gari ambayo sikuwa na hadhi ya kununua kwa sababu sikuwa na hicho kipato. Haleluya. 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 Siri za ufalme wa mbinguni. Mke wangu ni shahidi. Tukaingia kwenye ndoa, ndugu na jamaa wanasubiri wataona mimba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini kwa sababu tulikuwa tunajua siri za ufalme wa mbinguni, nikamwambia mke wangu, wewe na mimi, umetoka mashariki, umetoka magharibi, na watoto wanakuaga wa Mungu, sio wa kwetu. Kwa hiyo hatuwezi kubeba kulea watoto wa Mungu kama hatuna ufahamu. Lazima tufahamiane, wewe na mimi tufahamiane. Baada hapo tukiwa kitu kimoja, tutamwambia Mungu sasa tuko tayari kulea watoto wako. Siri za ufalme wa mbinguni. Muda ulipofika baada ya mwaka, maana tulikuwa tumeweka lengo la mwaka mzima. Tulipofika siku ya siku, nikamuuliza mke wangu, vipi haujanifahamu? Maana mimi nakufahamu. Haleluya. Akasema mimi nakufahamu. Sema okay, basi leo tumwambie Mungu sisi tuko tayari kulea watoto wako. Tukapiga magoti usiku ule, ile picha ninayo. Na ilikuwa chumbani, tukapiga magoti tukamwambia Mungu. Tulivyomwambia Mungu usiku huo, Mungu akasema na mke wangu. Baada hapo akatupa majira, mtoto anakuja lini. Baada hapo akatupa jina na akatupa jinsia ya mtoto. Siri za ufalme wa mbinguni.
Amen, amen. Ndio.
Leo unalia umerogwa. Unalia sijasoma. Unalia sijui nini. Unasikiliza vicheko vya majirani wanakucheka wewe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Siri za ufalme wa mbinguni. Sijui kama mnanielewa. Haleluya. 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 Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 29.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 29. Mungu akasema.
Mungu akasema.
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Kwa sura yetu.
Kwa sura yetu.
Wakatawale samaki wa baharini.
Sikiliza. Tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Wakafanyeje? Wakatawale. Si mnanielewa? Tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, ili wakafanyeje? Wakatawale. Maana yake nini? Hauna sura ya Mungu huwezi kutawala. Hauna sura ya Mungu huwezi kutawala. Kila kitu kitakutawala. Usiwe mbishi. Jifunze hivi vitu. Usijifanye wewe ngangari. Usijifanye wewe umeshindikana. Hauna sura ya Mungu huwezi kutawala. Na unaweza ukafikiri unatawala, kumbe unatawaliwa. Alitufanya kwa mfano na kwa sura yake tuweze kutawala. Ukisoma maandiko, ukisoma Wakolosai 1 mstari wa 16 kama sikosei. Naomba mnisikilize kwa makini mnielewe. Na ukiamua kubadilika, Mstari wa 16.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
Vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
vinavyoonekana na visivyoonekana,
vinavyoonekana na visivyoonekana,
ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake
ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
na kwa ajili yake. Ndio.
Haujafanana naye, havitakaa vikutii. Afya haitakutii, pesa haitakutii, chakula kitakukimbia, utalala na njaa, furaha itakutoroka, chuki itaingia, uzima utapotea, mauti itakusogelea. Lakini ukimfanana yeye, ukimfanana yeye, utatawala na kumiliki. Haleluya! Siri za ufalme wa mbinguni. Ukimfanana Mungu, ukimfanana Mungu, ukimfanana Yesu Kristo, utatawala na kumiliki. Leo tumefika mahali tumechengeshwa na tumefundishwa maombi, na tunaomba chakula, tunaomba pesa, tunaomba hichi, tunaomba hichi, tunaomba vitu, na maandiko yako wazi. Yeye aombaye aombe mambo ya rohoni, maana mambo ya rohoni ndio asili ya vitu vyote tunavyoviona. Kuelewa, Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kujua siri. Baada ya hapo vitu vingine vinategemea na wewe unavyojitengeneza, unavyojiweka. Haleluya, haleluya. Kwa unakuta mtu anafika mahali anaomba, amefunga siku tatu hali hanywi, anaomba pesa, anaomba mtaji, wakati ugomvi ni sura. Ugomvi ni sura. Utafunga sana tena utapata na vidonda vya tumbo. Haleluya, haleluya. Utaomba sana, utakosa na usingizi, lakini mwishoni mwa siku haitakuwa. Maana kila akikutizama anaona sura sio. Haleluya, haleluya. Kila ukiomba, kila ukiliita jina la Bwana, sura sio. Sura iliyoko hasira, chuki, magomvi, matukano, masengenyo, manunguniko. Tunaomba vibaya. Hakuna sura ya Mungu. Kwa hakuna kitu kinaweza kututii. Hakuna kitu tunaweza tukakitawala. Lakini tukijua ukweli na tukajiweka kwenye hiyo sura ya Mungu, tutatawala na kumiliki. Tukiweza kuzijua siri. Haleluya. Kwa nini Yesu anasema nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni? Maana yake kuna siri. Aliwezaje kutembea juu ya maji Bwana wetu Yesu Kristo? Yaani iliwezekanaje atembee juu ya maji? Maana yake maji yalimtii. Kama maji yalivyomtii Musa, alivyonyosha fimbo yake, maji yakagawanyika, njia ikapatikana. Maji yalimtii kwa sababu Musa alikuwa na sura ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Akashika fimbo akaenda kugonga mwamba, maji yakatoka. Fikiria maji yatoke juu ya mwamba, Unadhani ni kitu cha kawaida? Maji yalikojificha kote yalikotokea yakaanza kutoboza juu ya mwamba, na maji yakatoka, wana wa Israeli wakanywa maji. Alikuwa na sura ya Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Sijui mnanielewa? Kwa Mungu alitufanya kwa mfano wake na kwa sura yake tupate kutawala na kumiliki juu ya nchi. Lakini kwa sababu ya dhambi, haleluya, dhambi inatuvika sura nyingine. Kwa dhambi ikiingia, anakuja mtawala mwingine ambaye yeye anasimamia njaa, magonjwa, magomvi, umaskini na vitu kama hivi. Haleluya, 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 haleluya. Kwa siri za kutawala na kumiliki juu ya nchi, moja ziko katika kumfanana Mungu. Na ndio maana tunasoma maandiko tunaona Mungu anakuja bustanini, anatembelea watu wake, Adamu. Adamu anasikia sauti, anasogea, wanazungumza. Si wote tunajua hayo mambo? Wanaongea. Siku udanganyifu ulipokuja, Adamu alisemaje? Adamu uko wapi? Alisemaje? Nataka niseme nyewe msome Biblia. Ameita Adamu akasema niko uchi. Si unaelewa? Badala ya kuitika anatoa maelezo. Mtawala mwingine ameingia. Haleluya. Haleluya. Na baada hapo maisha yao yalikuwa mabovu. Wakati Mungu alikusudia mema na alikusudia furaha. Aliweka vitu vyote. Na ukisoma maandiko unaona kabisa Adamu anawaita simba, anawaita wanyama wote, anawapa majina. Haleluya. Kwa sababu alikuwa anamfanana nani? Mungu. Na ukitaka kuona kipande kingine cha namna hiyo, jiulize Nuhu alipokuwa anajenga safina, alipokuwa alimuitaje tembo akaingia kwenye safina? Si ndio maandiko yanavyosema? Aliita kila mnyama njiwa. Si mnanielewa? Walikujaje kwake? Waliwezaje kufika kwake? Walimtii kwa sababu vitu vyote vinamtii Mungu. Kwa kumbe wewe ukimfanana Mungu, automatically na vitu vyote vitakutii. Ndio maana Yesu Kristo alitembea juu ya maji. Ndio maana Yesu Kristo alishika mikate moyoni mwake akasema tu ongezekeni mpaka watu hao washibe. Mikate ikaongezeka na watu wakashiba. Aliambia dhoruba simama, na dhoruba ikasimama. Alitembea juu ya maji, maji yalimtii, yaligeuka kuwa sakafu na akatembea. Haleluya, haleluya, haleluya. Petro akaambiwa njoo upande huu huku, akaanza baadaye akatoka. Kumbe hakujua vile alivyokuwa anamwangalia, ndio ile sura ya Mungu ilikuwa inakuja kwake. Alipotizama pembeni, mwanaume akaanza kuzama, akaanza kulia. Haleluya, haleluya. Si mnanielewa jamani? Kwa hiyo ili uweze kutawala na kumiliki, utoke mahali ulipo, jifunze, tafuta, soma maandiko. Unasimamaje? Unataka kuwa mtakatifu, iko siri ya namna ya kuwa mtakatifu.
Unataka kuona furaha kwenye maisha yako, iko siri. Unataka kutumika na Bwana, iko siri. Unataka kuwa mtu mkuu kwenye hii dunia, iko siri. Haleluya. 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 Lakini leo tunajaribu kuwa watu wakuu. Leo unasikia watumishi wa Mungu wanaacha makanisa, wanaenda kugombea ubunge. Si unaelewa? Yaani unatoka kwenye ufalme na mamlaka iliyo juu, unaenda kwenye falme za kidunia. Sisemi kwa ubaya, inawezekana kweli Mungu amewatuma waingie kwenye siasa, lakini bado kuna swali la kujiuliza, sio jambo la kawaida. Haleluya. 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 Wengi tunahangaika, tunatafuta kweli, tunatafuta ongezeko, tunatafuta baraka, tunatafuta hiki, tunatafuta hiki, lakini hatuoni mabadiliko kwa sababu hatuzijui siri za ufalme wa mbinguni, za namna tunavyoweza kuishi vizuri. Lakini kuna watu ambao hawamchi Mungu, wanazijua kanuni na sheria, wana utele. Si unanielewa? Wana utele, wamefanikiwa. Ila sisi ambao tumeandikiwa ufalme wa mbinguni tuko kwenye shida, tuko kwenye umaskini. Kulikoni? Haleluya. Kulikoni? Kulikoni? Kuna nini? Siri za ufalme wa mbinguni. Tutaiangalia moja. Inasema ni heri kutoa kuliko Hiyo ni siri. Heri kufanyaje? Kutoa.